Naitwa David Mwita kutoka kampuni ya SEED,CO Tanzania, kama meneja wa mauzo na biashara. Napenda kuwakaribisha sana katika maonyesho yetu ya Nanenane hapa kwenye viwanja vya Nanenane Dodoma. Na kwa ufupi tu, kampuni ya SEED,CO ilianzishwa mwaka 1945 na mwaka huu wa 2025 tumefikisha miaka 85 ya kutoka kampuni ianze. Kwa kifupi, kampuni ya SEED,CO inadili na inajishughulisha na utengenezaji, uzalishaji na usambazaji wa mazao ya mahindi, lakini pia tuna alizeti pamoja na mboga mboga. Kampuni yetu kwa hapa Tanzania ilianza mwaka 2010 na tayari na miaka 15 katika shughuli zake hapa nchini Tanzania. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na serikali, lakini pia na asasi ambazo sio za kiserikali, lakini pia vile vile tumekuwa tukifanya kazi na wadau mbalimbali ambao ni wadau wa kilimo, kuanzia kwenye ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya hadi tarafa, lakini pia vile vile tumekuwa tukifanya biashara kwa ukaribu sana na wateja wakubwa au ambao tunaita commercial farmers ambao ni wakulima wale ambao wanalima ekari nyingi, lakini pia hata hawa wakulima wadogo wadogo pia tuko nao, tunafanya nao biashara kwa ukaribu. Tumekuwa tukishirikiana sana kwa ukaribu na wadau wa biashara ambao tunaita key distributors ambao wamekuwa wakiuza mbegu zetu kwa wakulima wadogo wadogo na wakulima wakubwa. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana muweze kuwa na sisi, na pia hivi punde mtaweza kumsikia mtaalamu wetu wa kilimo akiwaelezea zaidi kuhusu mazao yetu ambayo tunalima na kuyauza. Karibuni sana. Asante.
Habari ndugu wakulima, jina langu ni Elia Joseph Kituye. Mimi ni bwana shamba mauzo wa kampuni ya SEED,CO nikiwakilisha kampuni ya SEED,CO kwenye mkoa wa Manyara, Singida na Dodoma. Na hapa tupo kwenye shamba letu la maonyesho ambalo tumepanda vipando kwa maana ya mbegu za mahindi pamoja na alizeti ambazo ni mbegu zinazosambazwa na kampuni ya SEED,CO. Ndugu mkulima, kampuni ya SEED,CO inajihusisha na uzalishaji, uchakataji pamoja na uuzaji wa mbegu za mazao tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na mahindi, alizeti, ngano, soya pamoja na mboga mboga za aina zote. Na ndugu mkulima, kampuni ya SEED,CO inazo mbegu ambazo imezizalisha na inazisambaza kutokana na kanda tofauti tofauti. Kwa mfano hapa Dodoma tumepanda mbegu ambazo zinafanya vizuri au zinalimwa kwenye kanda zote za nchi. Na mbegu za mahindi kampuni ya SEED,CO kuna ambazo zinapandwa maeneo ambayo yanapata mvua za muda mrefu kwa maana ya yale maeneo ambayo yapo ukanda wa juu, lakini tunazo mbegu ambazo zinalimwa maeneo ambayo yanapokea mvua za wastani kwa maana kwamba ni ule ukanda wa kati, sio wa juu sana na wala sio wa chini. Lakini tunazo mbegu pia ambazo zinalimwa ukanda wa chini au zile ambazo maeneo ambayo wanapokea mvua za muda mfupi sana. Kwa mfano hii hapa tuna mbegu ambayo ni tembo za aina mbili. Tuna tembo namba 719 pamoja na 727. Ndugu mkulima, hii ni mbegu ambayo inalimwa maeneo ambayo yanapokea mvua za muda mrefu. Na ukiachana na mbegu hizo, tunazo mbegu nyingine ambazo tunasema ni za ukanda wa kati. Hizi ni mbegu ambazo zinalimwa maeneo ambayo yanapata mvua kuanzia mvua za muda mrefu mpaka mvua za wastani. Na kwa mfano kwa kampuni ya SEED,CO, ndugu mkulima, tuna mbegu ambayo inafahamika kama Simba, na Simba tunazo za aina mbili. Tuna Simba ambayo ni nyeupe, mahindi yake yanakuwa ni meupe ambayo inafahamika kama Simba namba 657, lakini tunayo mbegu ya Simba ambayo ni mahindi ya njano. Hii ni Simba ambayo inaenda kwa jina la Simba namba 608. Ndugu mkulima, haya ni mahindi ya njano kutoka kampuni ya SEED,CO. Sitaweza kuelezea moja moja sifa kwa maana ya mavuno ni kiasi gani, lakini ukitaka kujua unaweza ukatutafuta. Kameramani, tunayo mbegu nyingine ambayo ni ya pundamilia. Mbegu ya pundamilia hii bana ni mbegu ambayo inalimwa maeneo ambayo yanapata mvua za wastani mpaka mvua chache, mfano Dodoma, Manyara na Singida. Maeneo yote ya mikoa hiyo wanaweza kalima mbegu ya pundamilia namba 555.
Ndugu mkulima, ukiachana na mbegu ya pundamilia namba 555, tunayo mbegu nyingine pia ambayo inalimwa maeneo ambayo yanapokea mvua za wastani mpaka mvua chache. Unaweza ukawaonesha hapa, tunayo mbegu ya tumbili namba 419. Ndugu mkulima, hii ni moja kati ya mbegu ambayo inasambazwa na kampuni ya SEED,CO Tanzania. Na mbegu hii bwana, muda wake wa kukomaa ni kati ya siku 75 mpaka 90, yale maeneo ambayo wanapokea mvua chache, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Dodoma, baadhi ya maeneo ya mkoa wa Singida na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Manyara. Kwa hiyo wale watu ambao wako kwenye maeneo hayo wanaweza wakalima mbegu yetu bora kabisa ambayo ni tumbili namba 419 na wakawa na uhakika wa kuweza kuvuna. Unaweza ukaona jinsi ambavyo inazaa vizuri, ina mahindi makubwa, na ikilishwa vizuri inazaa watoto mpaka wawili wawili. Unaweza ukaona ndugu mkulima. Kwa hiyo bila kupoteza muda kabisa, wakulima mnashauriwa muweze kufanya uchaguzi sahihi wa mbegu ili uweze kujua ni mbegu gani itakufaa eneo ambalo wewe unalima. Lakini kwa kumalizia kwenye upande wa mahindi tunayo mbegu nyingine ambayo ndugu mkulima, hii mbegu ni mpya. Hii mbegu inafahamika kama Sungura namba 303. Ndugu mkulima, hii ndio mbegu ambayo kwanza ni chotara, lakini inakomaa kwa muda mfupi kuliko mbegu nyingine yoyote ambayo inauzwa hapa nchini Tanzania. Hii mbegu ni Sungura, inakomaa kwa muda mfupi, siku 60 mpaka 75 mbegu yako inakuwa imeshakomaa na unaweza ukawa tayari kusubiria iweze kukauka ili uweze kuvuna. Kwa hiyo unaweza ukaona ndugu mkulima kwamba kwa kampuni ya SEED,CO tunazo mbegu ambazo tumezipa majina kutokana na majina ya wanyama. Nimekuelezea kuhusu tembo ambayo ni ya muda mrefu, simba ni ya muda wa wastani, pundamilia zinakomaa muda wa kati pia, lakini kuna tumbili na sungura, hizi zinakomaa kwa muda mfupi sana. Ndugu mkulima, nikupitisha kidogo sasa kwenye mbegu ya alizeti pia ambayo ni moja kati ya mbegu zinazosambazwa na kampuni ya SEED,CO Tanzania. Hii bana ni alizeti bora kabisa ambayo ndiyo inaongoza sokoni kwa sasa. Mbegu hii inaitwa LG, namba zake ni 50745. Bwana, huu ni mwaka wa pili mbegu hii itakuwa inauzwa na imefanya vizuri sana sokoni, wakulima wameielewa, na hata hapa kwenye Nane Nane tumekuja na mbegu wakulima wanaifata sana na wanainunua. Mbegu hii bwana ni mbegu ambayo tunasema mkulima akilima vizuri kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo anaweza akapata kati ya gunia 12 mpaka 20 za kilo 70 kila moja. Na kitu kizuri sasa kuhusu mbegu hii ni kwamba ndugu mkulima, ukikamua gunia moja hiyo ya kilo 70 unaweza ukapata kati ya lita 24 mpaka 29 ikiwa mkulima atalima kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo. Lakini sifa ya mwisho wakati namalizia ya mbegu hii ya alizeti, unaona ndugu mkulima, mbegu yetu inainama namna hii hapa. Hapa ndege kuja kula ni kwa shida sana, tofauti na zile alizeti ambazo nyingine ikikomaa inakuwa inaangalia namna hii hapa, maana yake inamrahisishia ndege kuweza kula. Kwa hiyo tunawashauri sana wakulima nchi nzima waweze kuchagua mbegu bora kabisa kutoka kampuni ya SEED,CO, na ndio maana kauli mbiu yetu sisi kama kampuni ya SEED,CO tunasema mavuno bora huwa yanaanza na mbegu sahihi, na mbegu sahihi zinapatikana kutoka kampuni ya SEED,CO Tanzania. Na nikiripoti kutoka hapa Dodoma, mimi ni Elia Kituye, bwana shamba wako kutoka kampuni ya SEED,CO Tanzania. Karibu sana ndugu mkulima.
Halo, habari. Kwa majina naitwa Ndoma Seni, bwana shamba, natokea kampuni ya SEED,CO. Ndugu wakulima, karibuni sana katika maonyesho yetu ya Nane Nane hapa Nzuguni, Dodoma. Kwa upande wa mboga mboga, tuko na aina tatu za mboga, tumeziweka katika makundi makuu matatu. Tunazo mboga za majani ambazo tunasema ni leaf vegetables. Tunao mnafu, tuna sukuma wiki, tunayo Chinese cabbage, ni chihili, tuna spinach, tuna figiri ambayo ni red rampart pamoja na saro kwa upande wa green wa leaf vegetables. Kundi la pili tunazo mboga mboga za matunda, tunazo nyanya, tuna hoho, tuna cabbage, tuna tikiti, na kwa upande wa mwingine tunazo za tubers ambao tunasema ni mizizi.
Tuna kitunguu, tuna carrot pamoja na beetroot. Tukianza kwa upande wa matunda, tunazo nyanya za aina mbili. Tuna Astra F1 ambayo ni nyanya yetu pendwa kabisa na ni nyanya ya kimkakati. Ni nyanya yenye matunda makubwa yanaweza kufikia saizi ya gramu 180 mpaka 220 kwa tunda moja, ambayo kwa wale wakulima ambao wanapima kwa kilo, nyanya 5 mpaka 6 mkulima wetu anapata kilo moja. Pia tunayo nyanya ya Mkombozi F1 ambayo ni nyanya kwa ajili ya wakulima wanaopata na changamoto ya mnyauko. Tunda lake uzito ni wastani wa gramu 120 mpaka 150 na ni nyanya zinazofanya vizuri msimu yote masika pamoja na kiangazi. Kwa upande wa hoho tuna hoho za aina mbili, tuna Hercules F1 na tunayo Santorini F1. Hercules F1 ni hoho yenye sifa ya kuwa na majani makubwa mapana, kwa maana ya kwamba ukubwa wa jani ndio unasaidia hoho isipigwe na jua. Hiyo ndio faida mojawapo ya hoho yetu ya Hercules. Faida ya pili, ina tunda kubwa sana. Tunda lake ni gramu 200 mpaka 250 kwa ukubwa wa tunda. Tuna Santorini F1 ambayo uzito wa tunda lake ni gramu 180 mpaka 200. Ni tunda zito na pia ni hoho inayovumilia magonjwa ya ukungu. Pia tuna vitunguu. Kwa upande wa vitunguu tuna vitunguu vya aina tatu. Tunayo Shani F1 ambayo ni kitunguu chetu chotara. Tuna Red Mang'ora Improved ambacho ni kitunguu chetu cha OPV na Red Creole pia kitunguu cha OPV. Kwa upande wa Shani F1 ni kitunguu kinachofanya vizuri nchi nzima na pia ni kitunguu kinachowahi sana kukomaa. Ni siku 75 mpaka 90 kinakuwa kimeshakomaa. Kwa mfano katika ploti yetu ya maonyesho hapa Nzuguni tayari kimeshakomaa na ni takriban siku ya 78 leo, lakini kitunguu tayari kimekomaa, kimekaribia kuvunwa. Tuna kitunguu chetu cha Red Mang'ola pia ambacho ni kitunguu kilichotengenezwa kutoka kwa wakulima wetu na ni kitunguu chanzo chake ni Mang'ola. Ni kitunguu kizuri sana, kina rangi nyekundu, wekundu wake umekorea vizuri na pia size ya balbu ni nzuri zaidi, inaweza ikafika mpaka gramu 140 kwa kitunguu kimoja. Vitunguu vyetu vyote vina magamba matatu vina magamba zaidi ya matatu ambayo yanafanya kitunguu kisioze kwa uharaka zaidi. Asanteni sana. Pia tunayo cabbage ya Gloria Star. Hii ni cabbage yetu chotara ambayo inafanya vizuri katika maeneo mengi. Hii cabbage inajitahidi kuvumilia na kuhimili magonjwa ya choma choma pamoja na muozo. Ni cabbage ambayo uzito wake ni gramu 2.5 mpaka 4 kwa tunda moja. Karibuni sana wakulima, karibuni sana kwenye ploti ya SEED,CO. Asanteni.